Napenda niwasalimu amjambo watu wa Mungu, na wasalimu alasiri ya leo, na nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena, na mshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Basi karibu katika channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Kwanza kabla sijapeana mafundisho kwa video hii, nataka nifanye mwaliko. Kuna watu mna matatizo mengi ambao mmenipigia, wengine mmenena na mimi katika message zenu, umetuma message, na mimi najua kwamba ninyi wote ni watu wa Mungu, na nyinyi wote mnajua kwamba uwezo wa kusaidia mwanadamu unapatikana kwa Mungu, ila Mungu amepeana karama mbalimbali na vipawa mbalimbali kwa ajili ya kusaidia wanadamu. Sasa Mungu amefanya watu waamini watu, na hiyo ndiyo kutoka mwanzo Mungu ameiweka hivyo. Hivyo basi nyote mnaopitia matatizo ya kiafya, kama mambo ya afya inakusumbua, una mgonjwa ama wewe mwenyewe una mambo ambayo yanakosa kuthibitishwa katika medically, mambo ya hospitali, afya yako inaendelea kudhorofa, kuharibika na ijulikane ni nini mbaya. Ni magonjwa ya miaka, ni magonjwa ya miezi, ni magonjwa ambayo haieleweki na inakaa kama haitambuliki na wala haina tiba. Na kualika katika semina hii ambayo inaanza kuanzia tarehe 7. Tunaanza kuanzia tarehe 7 semina hii katika tauni hii ndogo ya Bumala katika kaunti ya Busia. Nitakuwa hapa kwa muda wa siku kadhaa nikijaribu kuzungumza na watu na kuwasaidia watu. Jamani, nawaomba mnaweza lipa gharama. Unaweza lipa gharama ukaenda India na ukakosa suluhisho, lakini huwezi lipa gharama ukaenda kwa Mungu ukakosa suluhisho. Aidha umeenda kwa madhabahu pengine yasiyokuwa na ufahamu ya kile unapitia, na hivyo basi ulienda na ukatoka bure. Lakini nakuahidi ya kwamba kwa hii semina kuna mambo Mungu amewawekea na ako tayari kuwasaidia. Wale mlio na kilio cha matatizo ya afya, basi mnakaribishwa. Mlio na matatizo ya kibiashara, pengine unaweka na inakufa, unaweka na inakufa, karibu pale. Pia una biashara imekaa stagnant, imekataa kwenda, pia unakaribishwa. Unauza lakini pesa ukihesabu hauoni zikiwa zinatoshea vile uliweka. Wewe karibu katika semina hiyo. Kama kuna watu ambao mnatabika miaka mingi hampati kazi na una makaratasi mazuri, na kuomba uingie katika hiyo semina. Lipa gharama tu uingie katika hii semina, na pia inaanza tarehe 7. Kama ni wewe mtu ambao umebeba mimba kwa muda mrefu na hujapata jibu, mimba inapita miezi 9, miezi 10, 11, kuja. Mungu atakusaidia, nitakueleza kila ambacho utafanya na utatoka ndani ya hiyo shida. Iwapo ndoa yako ina mifarakano tangu muoane, hauna amani, una mifarakano na uelewe ni nini, pia karibu katika hiyo madhabahu. Hii si mwaliko wa Kristo peke yake, hii ni mwaliko wa mwanadamu. Niko naalika wanadamu, sialiki watu kuja kuabudu kanisani. Ninaalika watu kuja katika ibada hii ya semina hii imeandaliwa hapa kwa kusudi lako upate jibu ya swali ambalo limekutabisha muda mrefu, upate mwelekeo, upate suluhisho ya mambo ambayo yamekusumbua. Iwapo una watoto na hawaolewi ama hawaoi, kuja. Una watoto ambao wameshindwa kukusaidia na kukukumbuka, ingia katika hiyo semina. Una matatizo yoyote yale ya kiwazimu, na watu ambao ni wazimu lakini hawakupata ajali, ni kutupiwa wazimu ama ushirikina, naomba uingie katika hiyo semina. Wewe umeibiwa shamba, Umeibiwa mali, umeibiwa chochote, iwe ni cha kiroho au ni cha kimwili, na unataka kusaidika, ingia katika hiyo semina. Kuna maswali ambao watu wanauliza na ndio inafanya niwakaribishe wengi katika hiyo semina, kwa sababu kwa hiyo semina hapa kuanzia tarehe 7 nitafunguka kuwasaidia watu katika mambo ambao wamekuwa wakitabika nayo muda mrefu. Na nataka nikueleze suluhisho lenye litakupatia uwezo na freedom ni neno la Mungu. Sasa tutatumia neno la Mungu kutatua matatizo haya na utatoka hapa ukiwa haujuti. Kuna watu wameuliza maswali kama Jean Baraka. Jean Baraka anauliza kama uko Ulaya hakuna yai la kienyeji utafanya nini? Ina maana kwamba huyu aliona video fulani ambayo nilizungumzia kuhusu yai la kienyeji. Sasa nataka uelewe kwamba Jean Baraka, ukiwa uko Ulaya na hakuna kifaa ama any item ambayo nimezungumza na uwezi kuipata, utatulia tu ungojee video ambayo inaweza kutatua matatizo yako, ambayo itakuwa na vitu ambavyo utafikia. Pia kuna ingredient ambazo mnaweza kuwa mnahitaji na hazipatikani Ulaya, hazipatikani kule Marekani, Ulaya hapa na nchi za ng'ambo hizo zingine. Basi kuna huduma ambazo zinaweza kufanywa, spiritual services. Kuna huduma zinaweza kufanywa na hizo huduma zinatumia picha yako, tunatumia majina yako na tarehe yako ya kuzaliwa. Tukifanya hizo huduma, basi itakuwa ni kana kwamba tunakuhudumia hapa. Lakini watu wengi pia wana uoga kutuma picha zao. Ikiwa umeamini mtumishi wa Mungu na nakuitisha picha yako, ni vizuri unanitumia, kwa sababu siendi kuiroga. Ni wewe ulinipigia na ukaniambia, na mimi nikaanza kueleza vile itawezekana usaidike. Kwa hivyo ikiwa hauwezi kufikia bidhaa kadhaa, basi ujue kwamba kuna huduma zingine ambazo nitapeana ama recipe ambazo zina bidhaa ambazo unaweza fikia. La sivyo pia kuna huduma za kiroho, na Mungu hana mipaka. Ulimwengu wa roho ni dimension, sio distance. Hauna mpaka. Tunafanya hapa na inatokea hapo. Esther unasema kinapatikana wapi? Sasa Esther, ulikuwa unauliza kinapatikana wapi, lakini hujasema ni nini hiyo yenye ulikuwa unauliza inapatikana wapi. Lakini chochote ambacho nimeonyesha kina mahali kinapatikana. Kwa hivyo Esther, Mungu akubariki. Asante kwa kuuliza hivyo, utapata. Ijapokuwa katika swali lako haujauliza mahali inapatikana ni nini. Sylvester unasema kama hujui siku ya kuzaliwa kwako utafanyaje? Iwapo kuna huduma ambayo ninataka kufanya na hujui tarehe yako kuzaliwa, pengine nimekuitisha, tuma majina yako tu, mimi nitaipata kiroho. Lakini kama wewe mwenyewe ndio unataka kujua tarehe yako kuzaliwa na haujui, basi ina maana kwamba kama haujui utatafuta recipe ambazo hazihitaji tarehe ya kuzaliwa. Hiyo ndio suluhisho la vitu kama hiyo. Baada ya kufelezea, anauliza baada ya kutumia garlic unafanyaje? Anauliza kama unatupa ama unatumiaje ama unaweka tena kwa pilo ama unafanyaje? Service ukishaitumia any ingredient kama hii garlic, ukishaitumia unaidispose, maana sasa umemaliza kazi yake, inabidi uiweze kuiondoa. Nelly anauliza namba yangu ya simu, na kwa kujibu Nelly, basi kuna wengi sana nimekutana nao hapa wanauliza, ndugu yangu daktari, mambo ya namba ya simu tutaipataje namba yako ya WhatsApp? Basi namba yangu ya WhatsApp nimeiweka katika sehemu nyingi za video, lakini pia katika hii video wacha niwatajie namba yangu ya simu. Saa zingine husahau kuiandika, ninasema nitaandika na nasahau. Kwa hivyo namba ya simu ni kwa wale walioko hapa Kenya tu ambao hamuhitaji kujumlisha, basi namba ya simu ni 0790970454, 0790970454.
Hiyo namba ni ya WhatsApp. Jaribu kutuma message hapo na uniulize kile unataka. You can use, unaweza kutumia voice message ama unaweza kutumia hii kitu tunaita message chat. You write a chat. Okay? Hiyo itakusaidia. Hiyo namba utaipata pale. Na pia nitajaribu kwa hii video nione kama nitaiandika hapo ili muweze kunifikia. Sasa wale wote ni wengi sana wameuliza namba yangu ya simu, nimeshawaelekeza katika hii video na pia video zingine mtaipata. Patricia anasema nasi tulio Saudi Arabia tufanyaje? Ikiwa kuna kitu nimefundisha na nyinyi mlio Saudi Arabia hamwezi kukifanya, mnangojea kila ambacho mkiwa Saudi Arabia mnaweza kufanya. Ila watu wengi wananitumia kufanya huduma hata wakiwa mbali. Nafanyia watu hata hapo Saudi Arabia, nimefanyia watu huduma. Hapa Marekani nimefanyia watu huduma, Ghana nimefanyia watu huduma, Nigeria nimefanyia watu huduma, Cameroon nimefanya huduma, hapa sehemu za UK nimefanya huduma, Poland nimefanya huduma, Finland nimefanya huduma, pale Canada nimefanya huduma, France nimefanya huduma, Germany nimefanya huduma, Australia nimefanya huduma, Russia nimefanya huduma. Na majority ya hizi huduma si huwa sisafiri huko, huwa nyingi zake huwa nafanya nikiwa hapa na inatokea kule. Bora tu wafuate vile nimewaambia na kusimama na vile nimewaelekeza. Huduma ni ya kiroho na inafika popote, ila kuna matatizo mengine watu wanaweza kuwa nayo ambayo inahitaji huduma ya physical, yani uwe hapo hapo. Kwa hivyo kama hizo pia nimekutana nazo, na ikiwa inahitaji hapo hapo nimekwisha kuambia. Kwa hivyo Patricia, nyinyi ambao mko Saudi Arabia hamtabakishwa, ninyi pia mtasaidika katika huduma hizi. Unaweza kuagiza huduma ufanyiwe na usaidiwe sala, ufanyiwe maombi na ufanyiwe huduma ambazo zitatatua matatizo yako. Josephine Ngugi anasema watu hawakujui dokta, hata najuta sana kupoteza miaka mingi na maprofet. Laiti ningelikujua kitambo basi ningekuwa mbali, lakini wakati wa Mungu ndio sasa. Huyo ni Josephine Ngugi, anajaribu kutia watu moyo na pia yeye anasema yaliyo katika moyo wake. Unajua wengi kwa kusema kweli hawanijui. Wengi waliotangulia kunijua ni watu wa nje sana. Watu wa hapa Kenya wengi, Tanzania hawajanijua vizuri. Hivyo basi unapata kwamba kuna matatizo mengi watu wanapitia na hawawezi kupata suluhisho, kwa sababu hata suluhisho zikiwa karibu na wao hawawezi kujua. Unless Mungu akuonyeshe jambo, huwezi ukalitambua. Kwa hivyo Ngugi, nashukuru. Josephine, nashukuru unaongea moyo wako. Josephine ameorder product kwangu mara kadhaa. Amesha order service, ameorder products na alikuwa na madeni mengi sana, lakini amesha lipa sehemu. Akona duka na Josephine hayuko Kenya. Josephine ni Mkenya lakini yuko nje ya Kenya. Ye pia yuko kwa taifa la kigeni na kule anafanya huduma zake za kibiashara, lakini kuna matatizo aliyopata na ndiye akaanza kunifuata, na hivi saa hii anaongea positive. Unaona, anasema kama angelinijua kitambo angekuwa mbali. Ina maana kuna kitu ambacho hizi vitu ana order zina maswali fulani inajibiwa katika kazi zake ama katika maisha yake, vile ile kitu ambayo analenga. Kwa hivyo naomba wale ambao hamnijui, najua kuna wahubiri wengi wakora, najua kuna watu manabii wengi wakora, najua kuna watu wengi katika mitandao pia wasioeleweka, lakini nakuomba tu Roho wa Mungu akunenee. Katikati ya waongo kuna mtu wa kweli, katikati ya majangili kuna mtu wa kweli. Naomba tu usipotoshwe na roho wa mapepo na maneno ya watu, lakini sikiliza kwa makini, spiriti yako ikuonyeshe mtu huyu daktari anaongea tayo, huyu anaweza kuwa ni mtu wa kweli, ama ukiona ni wa kweli unaweza nifuata na nitakupa mwelekeo ya matatizo ulio nayo. Watu wa Nairobi, ni nashukuru Mungu nimewatengenezea WhatsApp Kwa hivyo kama ukipata message kwamba umeadiwa kwa WhatsApp, ujue ni kwa ajili ya kuja kwangu Nairobi. Kwa hivyo usianze kuhama na kutoroka ukisema hujui ni ya kigeni, hujui ni gani. Ni wewe ulinitafuta na umetaka kuniona, na ndiyo maana nimekuwa na mzigo wa kuona basi wacha niandae kitu ya kujulisha wengi walio Nairobi na nilio na namba zao kwamba nitaenda Nairobi kwa kusudi la kuwaona. Kwa hivyo watu wa Nairobi mpokee hiyo kwa positive na mjiandae, sababu very soon I'm coming there. Lakini kuna wale ambao mnatoka hapo mnakuja kwa hii seminar ili mpate nafasi. Maana Nairobi siji kufundisha. Nairobi naja kujibu maswali na kupeana suluhisho, siji kufundisha. Lakini kwa hii seminar kuna mafundisho yatakayo kusaidia wewe mwenyewe ujisimamie kwa miguu yako. Shine anasema pesa zangu zilichukuliwa na polisi na wamekataa kunirudishia, nifanye nini? Kama pesa zako zilichukuliwa na polisi na wamekataa kukurudishia, naomba uniandikie ujumbe huo katika WhatsApp na uniambie ni kwa nini walichukua, wakitumia ground gani. Nitaangalia hiyo ground na nijue kama ni jambo ambalo alifai. Mimi Daktari Wilson Tayo nitakusaidia polisi wakurudishie pesa zako, wapende wasipende. Mimi nitashughulika na hiyo nikusaidie. Lakini kama kuna ground ambayo inafaa, basi justice itafuatwa na mkondo wa sheria utafuatwa. Lakini kama si halali, na basi niandikie hiyo message, uniambie walichukua kwa nini na ni nini ambao waliclaim nayo ndio wakachukua, alafu ilikuwa ni pesa ngapi, na sijui kama ni polisi wa nchi gani, kama ni polisi wa Kenya ama ni maaskari wa nchi za nje. Mahali ulipo sijajua ni wapi, maana ili ni swali lipo kwa mtandao. Kwa hivyo Mungu akusaidie, uniambie ni wapi. Phyllis anasema chumvi ya mawe Kenya yapatikana wapi? Na hivyo hivyo pia Pastor Joyce anauliza mdalasini wapatikana wapi na chumvi ya mawe, ambaye kuna wengi mnaenda kununua chumvi ambayo si ya haki, si ya sawa. Chumvi ya kawaida inapika, si ile chumvi nafundisha. Uelewe kwamba kuna recipe ambazo nitawafundisha ambazo chumvi ya kawaida ya kupika jikoni inaweza kufanya, ila kwamba mimi huwa napenda kuweka kitu halisi. Kama kwa mfano kuna recipe ambazo zinaweza kufanya vizuri sana na chumvi ya mawe ya baharini ambayo ni nyeupe, lakini haiwezi kufanya na chumvi zingine. Lakini kuna zingine inafanya na chumvi ya mawe, na hata ukitumia chumvi zingine inafanya kazi. Kwa hivyo chumvi ya mawe ni Kenya hapa ama nchi ambayo uko, najua inapatikana, si kitu kigumu kupata. Sea salt ni ile unaenda kwa supermarket alafu unauliza. Kama hakuna kwa supermarket, uliza katika makioski zinazouza vitu vinaitwa spices. Vitu vinaitwa spices, vitu kama mdalasini. Mdalasini pia inapatikana hapa hapo, cinnamon powder ndio mdalasini kwa Kiswahili. Inapatikana hapa hapo. Mali chumvi ya mawe inapatikana, hata mdalasini utapatikana. Hata karafuu ziko hapo. Somo la karafuu linakuja sasa hivi katika hii video. Sasa nina watu wengi, nimetaka tukujibu maswali machache hayo kwa ajili yenu ambao umetafuta. Na kuna mtu ameuliza ili miracle leaf nitaipata wapi? Inakaa hivi. Mwingine alisema niwaonyeshe. Inakaa hivi. Miracle leaf inakaa hivi. Ni jani ambalo pia kwa lugha nyingine linaitwa the leaf of life. The leaf of life is a miracle leaf, na niliwaambia miracle leaf iko sehemu, ni aina nyingi, lakini priority za miracle leaf ziko mbele mbele kabisa ni aina hii. Pia inaitwa the leaf of life. Kwa hivyo ina kazi nyingi sana ambazo Mungu anaweza kusaidia ukiwa na maarifa yake, basi ukafaidika. Karafuu ni cloves kwa Kizungu. Karafuu ni cloves kwa Kizungu.
Ziko mbali kidogo na hapa mahali nipo, ziko pale, lakini sitaki kutoka kwa video, lakini najua mnazijua vile vitu vijiti vijiti ambao viko na vitu kama misumari, kama kichwa ya misumari. Mnapenda kupikia hata kwa pilau, wale watu wanakula pilau, wale wanakula biriani, vitu kama hizo wanapenda kupikia. Ni spices ambayo inatumika kwa kupika chakula. Sasa karafuu, tengeneza bakuli namna hii, bakuli, alafu uchukue karafuu kidogo uweke kwa bakuli, alafu mwage ndani maji, alafu zikiwa namna hiyo, zikiwa tu namna hiyo, zikiwa fresh, weka ndani, zitakuanga dry, weka ndani kwa maji, alafu chukua jani hili kama Mungu anakuwezesha. Chukua jani hili ambayo ni miracle, waandike majina yako. Waandike majina yako kwa lugha ambayo inaeleweka, majina yako ya nyumbani ama majina ambayo ziko katika akaunti zako ama katika document zako. Alafu waandike tarehe yako ya kuzaliwa. Unanielewa? Andike tarehe ya kuzaliwa, mwezi na mwaka. Alafu sasa uandike pia account number. Andika account number yako. Alafu sasa uombe Mungu kile unataka uweke ndani ya maji ya karafuu au maji ikae hapo. Sasa utakuwa na drain kidogo asubuhi, unapangusa nayo, unasema kile unataka. Fanya tu hivyo kwa siku 3 peke yake inatosha. Bwana atakujalia kukuondolea mikosi katika mikono yako. Mikosi, yani ukibariki mtu atakuwa amebarikiwa. Pia ukishika pesa itakaa mikononi mwako, na pia baraka zitakuja katika mikono yako. Bahati nzuri itaambatana na wewe, wema wa Bwana utaambatana na wewe. Yani fanya tu hivyo vile nimekuambia, uandike majina namna hii, alafu uandike date ya kuzaliwa, mwezi na mwaka, na alafu uweke ndani ya hiyo maji, kaa hapo kwa masaa 72. Ukimaliza basi utachukua hii utakatakata, alafu mwage katika maji yako ya kuoga pamoja na ile karafu, utaogaoga, then utaweza kuacha ikauke kwa mwili. Mungu atakusaidia. Hiyo ni spiritual bath ambayo sana sana, kama pia utaweza kuwa na asali, unaweza kudrop in kidogo, itakusaidia kuvuta vitu vyema, kuvuta mambo mazuri, kupata marafiki wa kweli, kupata mapartner kwa business wa kweli, kupatanisha. Hiyo ni recipe ambayo inaweza fanya kama unataka kwenda kukopa hela mtu ama kukopesha mali. Ninyi ambao mnafanya biashara na mnaweza kuwa mnachukua mali China, mnakuja mnauza, ndio mnalipa. Ukienda kukopa itakuwa rahisi kupata. Pia katika ile mikopo ambayo umekopa ukiwa kwa biashara, haitakuwa rahisi sana matatizo kutokea katika biashara yako kama hujalipa mkopo. Sasa unaona Mungu atakusaidia kwa hiyo maarifa na Bwana atakutetea. Kwa hivyo unaweza fanya hivyo, utaona mabadiliko makubwa katika eneo lako lenye ulikuwa unatarajia. Mungu awabariki na Bwana awajalie mema, awatakia na watakia kila laheri na watakia mema alasiri ya leo. Wacha Mungu awatetee. Share my videos, patia wale wengine ambao wanatamani, na usisahau tarehe zetu za semina hii ninaiweka kwa ajili yenu. Watu wa Tanzania pia ninaendelea kuangalia namba zenu nikiadd. Kuna watu wananiuliza ni add kwa Tanzania WhatsApp ili kwamba to form information ambayo itasaidia kujua vile nitaweza kutembea kwenu. God bless you. I love you all. Bye bye.